Na hapa tupata faida, la yushra'u wad'u al-jarid au ghayrihi min al-ashjar al-khadra' 'ala al-qubur ba'da ad-dafn. Si sunna kuweka vijiti ama kupanda miti juu ya makaburi baada ya kuzika, si sunna. So mtu asiseme kuwa mbona Mtume salama huweka kijiti. Sasa naja kwa ile niliyotaja, Mtume salama alipasua kile kijiti mara mbili. Hivi kweli anayetaka kupanda mti upasua katikati kile kijiti? Sio, mnifahamu ninachozungumza? Alafu waulize Mtume salama ameishi, ni Mwarabu, anaishi katika nchi za Kiarabu, ajua mtende wapandwa vipi? Mtende wapandwa na kijiti cha mtende? Hebu nenda wewe kachukue kijiti cha mtende, panda 100 kama kimoja kitatoka. Tende yapandwa hivyo? Manake amechukua kijiti kile cha mtende, sio kile kigogo ambacho ushika zile yale majani yake, kile ndio hupandiwa nacho mtende. Mtende wapandwa na kokwa ya tende ile, ikawekwa ikachipuka, kisha ndio mtende ule, sio? Alafu nikuulize swali, we wajuaje iwaadhibiwa kule ndani hata uweke vijiti vyako pale juu au upande miti pale juu? Wajuaje kuwa yule aliyeko ndani pale adhibiwa? Na ndiyo maana hakuna sahaba yeyote aliyefanya kitendo kama hichi baada ya Mtume sallam, sababu alielewa kuwa ile ilikuwa ni shafaa kwa kadri ya ule wakati wa kukauka vile vijiti viwili, vilivyokauka ikarudi vile vile. Sasa hapa ndio zaja tawilat, wajua kwa sababu ule mti ukizunguka hivi wasabih, sio fanya nini, basi ndio yasamehewa madhambi yake. Nani kakwambia? Kwa hoja gani? Kwa dalili gani? Kwa usiende kuanza kupanda panda miti hapa. Ndio kaburi hivi limejaa miti pale juu, wengine mpaka miasmini upandwa pale juu, wengine mikunazi, wengine miasmini, wengine milua, wengine miti aina mbalimbali, wengine miti ya maua ya kupendezea lile kaburi ling'are. Yote haya ni katika bid'a, ma anzala Allahu biha min sultan. لأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يفعله إلا في قبور مخصوصة أطلعه الله سبحانه وتعالى على عذاب أصحابها. Mtume salama hakufanya hiki kitendo isipokuwa kwa makaburi makhsus ambayo Allah amemjuza kuwa hawa wafanya nini, waadhibiwa. Walam yaf'alhu ba'dahu al-khulafa'u ar-rashidun radiyallahu anhum, wala hata makhalifa waongofu baada yake hawakufanya kitendo kama hiki. Kwa hivyo hiki kitendo ni makosa kufanya, kuwa mtu aseme kuwa ni sunna kupanda mti juu ya kaburi. Hakuna sunna kama hiyo. Manake itabidi tukuulize, na wewe wajuaje waadhibiwa au unawapandishia miti hapo? Yani suu dhanna yule maiti, wajuaje yuko katika naim aljanna, yuko katika naim pale chini, rawdatun min riyad aljanna, ama wajuaje kama yuadhibiwa wewe? Huwezi kujua. Alafu wapanda ule mti kwa hoja gani, wakati Mtume sallam amepasua kile kijiti mara mbili? Kama ingelikuwa kusudi, kwa mfano ingelikuwa ni mti ambao wapandika kwa kijiti, basi asingepasua katikati, angekata. Kuna kukata na kuna kupasua. Sasa kupasua namna hii mara mbili yaonyesha wazi kuwa ilikuwa ni kile kipindi cha ule unyevu unyevu unaobakia katika vile vijiti viwili, wale wakhafifishiwe adhabu kwa shafaa ya nani? Ya Mtume sallam. Na maelezo mazuri sana utayapata katika kitabu Ahkamul Janaizi wa Bid'aha li Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Ana maelezo mazuri kabisa katika suala hili la bid'a ya watu kupanda miti katika nini? Katika makaburi, kwa kudai kuwa ni sababu ya yule maiti kusamehewa. Allahu ta'ala a'lam.